Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Ameweza bwana Mange Kimambi kumcheka sana Tanasha Donna Oketch kuhusu mdomo wake bwana. Mdomo ambao kiukweli watu wengi sana wameweza kumponda Tanasha Donna Oketch kuhusiana na huo mdomo wake, ambapo tunafahamu Mange Kimambi yeye ni moja kati ya watu ambao walidai kwamba Tanasha Donna Oketch ni amefanya SURGERY nzuri kuliko wanawake wengi Afrika Mashariki. Sio tu Kenya, sio tu Tanzania, ni Afrika Mashariki. Nchi zote za Afrika Mashariki Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwa top 3 mabinti ambao wamefanya SURGERY au mastaa ambao wamefanya SURGERY na zikawatoa vizuri. Unaona bwana, Mange Kimambi alikubali sana lile shape lake Tanasha Donna Oketch, jinsi ambavyo amerekebisha, yani ameboost tu kidogo, hajataka kuweka makalio makubwa mpaka akaboa. Hajataka kuweka matiti makubwa mpaka akaboa. Hajataka kuweka chochote kikubwa mpaka kikaboa. Kila kitu kipo kilikuwa katika saizi yake kabisa. Na akasema kwamba kwa mtu ambaye alikuwa labda hamjui Tanasha mwanzo, akija kumuona anaweza akazania tu kwamba ni mtu yani ni yuko wa hivyo hivyo, lakini kumbe kuna vitu fulani kavirekebisha. Kwa hivyo Mange Kimambi alikuwa anamkubali sana Tanasha Donna Oketch kwenye swala zima la SURGERY yake ambayo aliweza kuifanya. Sasa issue ni kwamba kwenye mdomo sasa hapo ndo kidogo kipengere kwenye mdomo hapo, hapo ndo kidogo kipengere. Huu mdomo wa Tanasha Donna Oketch ambao kwa sasa yuko nao, Mange Kimambi anaona hapana isee. Huu mdomo hapana isee. Ameweza bwana kumposti Tanasha kwenye app yake huko na kucheka kweli kweli, kama ambavyo tu watu wengine pia wameweza kumcheka kuhusiana na huo mdomo wa Tanasha Donna Oketch, mdomo ambao watu wanaona hapana, kwa sababu ni umevimba vimba hovyo. Lip fillers ambazo kaweza kuziweka Tanasha Donna Oketch hazijampendeza. Unaona bwana, hazijampendeza. Watu wanaona kama Tanasha kajiharibu. Unaona bwana, watu wanamisi ule mdomo wake wa zamani. Yakasa pia kwamba nasemaje, hapana kwa kweli, mdomo gani sasa huo? Huyu akaja akasema kwamba mbona nataka niache kumpenda Tanasha Donna Oketch ghafla. Anasema kawaje hivyo jamani? Kwa sababu kwamba SURGERY waga zina ushetwani fulani hivi kama tattoo tu. Kifanya moja unaona ufanye na nyingine, mwisho wa siku unakuwa kituko. Afuatilieni, mtaniambia hakuna mtu anafanya SURGERY moja akalizika. Ni vile tu hakuna kwamba ni vile tu hakuna anayechora tattoo moja, kwamba ni kama vile tu hakuna anayechora tattoo hata mmoja, anayechora tattoo moja akaridhika pia. Anasema kwamba kiukweli ni aibu. Yakasema pia, anasema kwamba kiukweli ni uraibu. Okay, ni kama vile kuwa mtu addicted na kitu fulani. Kwa sababu kwamba mbona kashakuwa lishangazi huyu naye, si akae atulie. Yakasema pia kwamba nimeshtuka jamani, mdomo gani huo? Mdomo kama kang'atwa na nyuki. Yakasema pia kwamba kafanana na robot Eunice. Yakasema pia kwamba du, baya kweli kweli. Alikuwaga mzuri kweli kweli huyo mdada. Sijui sasa hivi nani kamshauri akafanye upuuzi. Walai huyu dada bwana alikuwaga na mdomo mzuri sana. Sijui nani kamshauri afanye lips SURGERY. Kwa sababu kwamba nani yani kawa mbaya, hapana kwa kweli mimi siwezi. Yakasema pia kwamba huo mdomo jamani kajiharibu sana isee. Mdomo kama tabu, kacheka kweli kweli. Yakasema pia kwamba huo mdomo kaufanya, kwa nini kaufanya hivyo? Yakasema pia kwamba atajijua anajijutia kimoyomoyo kamdomo. Yakasema pia kwamba kaufanya mdomo wake umekuwa kama tarumbeta. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona hakuja kwenye harusi ya shogake Hamisa. Yakasema pia kwamba kazi ya kumkosoa Mwenyezi Mungu matokeo yake ndo hivyo, amejiharibu mdomo. Sawa kwamba Mungu alikupa mdomo mzuri sana. Kwa sababu kwamba kawa mbaya, Baba T sijui anawafanyaga nini hawa wadada mpaka wanataka kufanana naye.
Mdomo kauharibu mwenyewe du. Yakasema pia kwamba anataka ampindue bosi wake huyo. Kwa sababu kwamba huo mdomo sasa Tanasha kama kawa tai ya Ricardo Momo. Kwa sababu kwamba mdomo kama kitovu changu. Kwa sababu kwamba karibu sana mdomo wake jamani, wanawake wanaheka heka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mdomo utafikiri kwa sababu kwamba yani huo mdomo jamani, watu sijui huwa wanashauriwa na nani. Mshauri wako achindwe siku ya Idi, maana amekuharibu sana Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje mdomo sasa du. Huyu akasema pia kwamba but the surgery is clearly seen. Kwa sababu kwamba angeacha tu zile lips zake za zamani jamani. Mdomo kama mashavu ya. Yakasema pia kwamba Romshauri Tanasha Donna Oketch akaongezwa mdomo anyongwe sikukuu ya Idi au Pasaka. Yakasema pia kwamba mdomo wake dada Tabu kwamba mdomo kwamba huyu atakuwa mdogo wake dada, atakuwa mdogo wake dada Tabu wa Upatu. Yakasema pia kwamba du aisee, watu bwana walimponza huyu binti. Anasema kwamba mrembo ila kamdomo kamekuwa kakubwa. Yakasema pia kwamba alikuwa mzuri tu huyu binti. Sijui nani kamshauri akafanya huu upuuzi. Au akaja akasema kwamba angekuwa Hamisa ndo kafanya hii surgery basi Mange Kimambi ungemsifia kuwa kapendeza. Huyu akaja akasema pia kwamba nimejua yakasema pia kwamba sijui nani alimshauri aisee, ila ni mimi naona ni mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba mdomo kama bata. Da. Hizi comment za watu. Kwa sababu kwamba nani kwamba ananisonya siko hivyo jamani. Do,